Nishauri mwanangu nifanyaje?
Wewe cha kufanya hivi, unaongea naye.
Eh.
Hakuelewi, unamtafutia mwenzake.
Hi guys, so leo bwana tunamfanyia prank bwana Kiredio. Yupo China, sijui Beijing, sijui Guangzhou anapaita huko. Tunamprank bwana Vincent nani anaitwa?
Njau.
So mimi nampigia namlalamikia kuhusu mapenzi yangu na Lucy. Baada ya kama lisaa hivi sio atakuwa ameshalala, Lucy anampigia kumlalamikia kuhusu mapenzi yake na mimi. Tuone majibu yake pande zote mbili yatakuwaje? Au unasemaje? Ngoja nimcheki hapa. Niweke userious kidogo.
You are a bad boy. You are a bad boy.
Ah, basi inatosha.
You are a very bad boy.
Wa Vincent aje? Shwari shwari, za wapi? Hivi po Beijing au Guangzhou sijui panaitwa?
Guangzhou hapo saizi.
Ah, okay. Safi safi. Hivi kwa unarudi lini sasa au bado bado? Washakumisi huko watoto wa chuo.
Bado bado ndugu yangu, bado kidogo.
Ah, sawa sawa. Sasa mwanangu bwana, mimi nina changamoto hapa kudadeki. We mapenzi yako wewe na mwenzako yapoje? Mimi mbona kama nateseka hivi afu nipo peke yangu naiteseka.
Yeah, boy.
Yaani unajua mapenzi kila mtu lazima ateseke, inategemea sana unateseka vipi yani. Yaani kama mateso gani?
Hamna, yani mwanangu, kwa mfano leo si Jumatatu hivi. Jana ile Jumamosi kuamkia Jumapili ile. Lucy mwanangu katoka out na sijui mashoga zake gani huku, ameenda mama klabu ya Masaki yale, amerudi alfajiri, napiga simu, napiga simu kama 50 hajapokea hata moja, akarudi nyumbani amelewa mwanangu, anarushia matusi.
Lucy amerudi alfajiri?
Alfajiri, afa anarushia matusi, baada ya matusi tuyafanya anarushia mwanangu. Yaani nimewaza mwanangu. Da.
Oe, hebu subiri kwanza. Lucy amerudi alfajiri.
Alfajiri, Lucy huyo ambaye watu mnamuona sijui mtandaoni, sijui amenyooka, sijui nini, kila mtu oh she's a good girl. Huyo huyo alfajiri kaenda maklabu ya Masaki huko.
Yaani kama Lucy, mimi kwanza Lucy, mimi Lucy namheshimu mwanangu, lakini unachoniambia ni sijategemea.
Wangu mimi afu watu wanavyosema oh sijui tangu uwe nayo unanenepa, sijui nini, hawajui yani mwanangu mimi napitia nini.
Allah. Sasa yani mwanangu, wanawake. Sijui lakini, sijui hebu ongea naye lakini mimi mwanangu wanawake tulipofikia sasa hivi.
Nishaongea naye sana. Yaani mpaka ninavyokuambia hivi wewe, kwani wewe mwanaume si mara nyingi tunakaga na vitu moyoni? Hasa mimi mpaka nakwambia wewe kwa sababu wewe na wewe si una mtu wako na mimi na mtu wangu. Sasa labda unaweza kanishauri kitu mimi ambacho mimi kwa sababu kazi zetu hizi mwanangu hizi hazihitaji stress.
Get out of here.
Kaka, sijui nimwambieje lakini
Nishauri mwanangu nifanyaje?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Wewe cha kufanya hivi, unaongea naye. Hakuelewi, unamtafutia mwenzake.
Nimtafutie.
Sasa afanye mambo yake, na wewe unafanya mambo yako. Hawa wanawake sasa hivi mwanangu hao. Ni kukung'uta tu. Unakutana na mwanamke unapiga umepita hivi. Wewe kwani Leonardo wanawake wangapi kwa mfano wewe? Tuseme tu. Wanakuona wewe ni star, wanajua una hela. Unajua sometimes mwanamke anaona unavyoishi na Lu, anakuwa anakutamani kwa sababu anahisi na akiwa na wewe ataishi kama Lu. Sijui umenielewa?
Yeah. Kweli kweli.
Wewe ni sasa wewe unakaa hapo unahangaika na mtu, unampigia kelele, unamwambia tu tupite hivi tupite hivi, anakudharau, anarudi asubuhi. Mwanangu, tafuta na wewe mwanamke kuma huko, unapiga unasepa, unapiga unasepa.
Sasa
Sasa hivi unakaa unamwaza mtu mmoja mwanangu.
Yao.
Haki ya Mungu. Wewe jana sijui juzi Kala umeona ile event ya Kala Festival?
Eh.
Umeona zile
pisi kibao kubwa babeki. Wewe niko naangalia zile video unasema ah! Pisi kibao zimetia white eh.
Mimi yangu algorithm mwanangu ni pisi za Kala Fest. Ah, kuma. Unakaa hapo unaanza kuhangaika na mtu amerudi asubuhi unamuuliza aeleweki.
Eh. Mama. Kazi kupika tu. Mimi kuna muda na mind unajua na mapishi pishi yake ile sio cooks sijui nini kulaleki. Alafu unajua naipambania afu eh.
Yaani Mimi nashangaa tu yani mtu imekuwa yani sijui au ni kapea yani unajua mimi sija
Amna maigizo tu, maigizo mtandaoni huko anajifanya oh no no nini family si wife material, kumbe hamna lolote, anarudi usiku mwanangu. Sasa juzi ndo kazidisha. Yaani kuna muda anarudi saa 6, saa 7, saa 11 karudi juzi asubuhi jana sijui Jumapili. Mimi sasa hivi namtafutia mwenzake kama wanavyosema, namtafutia mwenzake au wenzake wengi.
Kwa mfano kama zile kesi za Karafesti huwezi kumtafutia mmoja.
Ah, basi fresh mwanangu, wewe pumzika. Ngoja niongee naye hivi afu asubuhi hivi nitakucheki nikupe majibu. Ila mimi kama ndo hivyo nilivyokuambia, ni mimi sasa hivi usenge staki.
Haya noma ndugu yangu.
Pamoja sana. Shukrani. Kama mlivyosikia ndugu zangu, mshauri wangu mkuu Kiredio amesema nimtafutie Lucy mbadala. Watoto wa beach miaka 20, 21. Unaongeleaje hili swala?
Vise.
Eh?
Nisikukamata. Yaani utakaposhuka pale airport mimi ndo nitakayekuja kukupokea. Afu uje kunieleza vizuri kwamba festival nitapaka rangi.
Yaani Kiredio anasema Lucy umechina. Nitafute mbadala. Niingie Kala Fest pale kuna pisi toto ndogo sana.
Unapenda maisha yako?
Eh? Ah, sio mimi niliyesema, ni Vise.
We are extremely happy.
Sasa cha kufanya hapa tunasubiri lisali moja. Vise kama alale fulani hivi, sijui atakuwa amelala yule naye mambo ya usiku anayapenda, alafu Lucy ampigie sasa amlalamikie kuhusu mimi. Tuone.
Oh my God.
Vise. Habari yako? Samahani, sio utakuwa maana unaonekana kama umetoka kuamka.
Usiku.
Pole. Vise. Mimi nimechoka ndugu yangu. Ngoja tu niende moja kwa moja nisiwe hata na maneno mengi, nimechoka. Hivi kwa nini wanaume mkipata wanawake wazuri?
Sasa kinachokuchekesha kipi? Wachecheke ninenepe. Ah, kakwambia
mnawachezea, yani mnawapotezea muda, mnawaumiza na mnatumia hiyo hiyo nafasi ya kuharibia maisha yao.
Mna matatizo tena huko.
Yaani mimi si unajuaga naishi na Leo lakini, si ndio?
Ndio maana unavyonielezea naweza kukwambia sana kuna shida huko.
Leo yani mimi sijawahi hata siku hata kuhema kusema kwamba hii siku imekuwa nzuri. Kila siku shida, kila siku matatizo. Leo anatembea na mwanamke huyu, kesho unakuta hivi, kesho unakuta vile. Yani mambo ni kibao ambayo yani sijui hata nimpelekee nani labda atanielewa.
Una uhakika gani jamaa? Tunaona mnaishi vizuri jamani.
Uhakika gani? Akilala unakuta text yani tena ni rafiki tena imefikia sasa hadi ni rafiki yangu sasa anazungumza na rafiki yangu. Sasa mi kama yani kama mi humu ndani ninafanya nini? Kwa nini anakuwa ananifanyia? Ukiongea naye anaweza akawasha gari lake akaondoka.
Sasa mlipofikia nyinyi kwa kweli. Mlipofikia kama ndio hivyo.
Mimi nifanyaje? Yaani mimi
Ushajaribu kuongea naye?
Yaani sasa yani nimeongea mpaka nimechoka, imefikia stage sasa natoka yani naenda huko nazurura, yani nipate tu labda amani huko nje. Narudi asubuhi, yani kwa sababu hata nikikaa humu ndani nikimwangalia nashikwa na hasira.
Wewe okay, ngoja tuongee kitu uzima. Ukiachana na Leo, kuna mtu mwingine?
Mimi sina.
Haya, utafute sasa.
Unasemaje Vise?
Sasa ndo nyinyi mlipofikia sasa, yani kama ndo yani mmeshaongea sijui mara hichi mara hichi, kila mtu anafanya mambo yake. Maana sasa ni nyie mahusiano yamewashinda sasa. Maana sasa kama hamuelewani, wewe kama mtu unasema sijui anakufanyia ABCD hizo. Maana sasa utakuwa unalalamika kila siku, utaanza kubadilika, sijui mara unatoka unaenda unalewa kwa sababu ya mtu.
Tuache urafiki, tuache sikia Vise, tuache urafiki, tuache undugu. Yaani ni shauri mimi kama dada yako, yani kama tu ni dada yako, yani yule tumbo moja. Yaani naishi na mwanaume wa aina hiyo, mimi nafanyaje?
Sasa wewe hizi.
Mimi ushauri wangu wa kwanza, mnajaribu kuongea, mnajaribu kueleweshana.
Imeshindikana.
Mkiona mmefika, mkiona sasa kwenye hiyo pointi inaweza isiwe kushindikana, ni swala la muda tu, lakini sasa kwenye huo muda sasa na kuna vitu vyako inabidi viende, mambo yako yaendelee. Kwa hiyo sasa unaangalia, sijui niwekeje, lakini sometimes kama mtu mmoja anakupa stress sana, unakuwa na mtu mwingine ambaye at least ukipewa stress huko mambo yako yanaendelea kwenda vizuri. Wewe ni mzuri bwana. Okay, wewe watu wangapi wanakutaka tena? Yaani basi tu ni moyo kwamba unampenda Leonardo, lakini ukiachana na moyo, watu wangapi wanakutaka? Ukimweka Leonardo hapa na hao watu, unamwona kabisa Leonardo atokei kabisa yani.
Jesus! Jesus! Jesus!
Tena unakuta sometimes wengine wana uwezo yao huko. Haya, Leonardo ana nguvu, endelea kumpikia kijana, endelea kumpikia pilau. Kijana anakula pilau, anaenda anaitumia wanawake wengine. Kusikia solveni maisha, hebu solveni issue zenu, mnanichanganya mimi. Ila kila mahusiano hayaeleweki, yaani wewe inabidi upate mtu kijana, yaani unajua kuna ile kwamba Leonardo nakukuta, yani labda let's say okay, wewe unasema kila siku unamfumania, sijui mara huyu mara huyu, au ashai kukufumania, unasema hujawahi. Haya, piga hiyo picha ya kwamba anakukuta una mtu, maana yake akili ambayo anayo yeye ambao ambacho atakiwaza ni kwamba kumbe hadi huyu anaweza kufanya hivi. Maana yake hapo ndo mtaamua sasa destination yenu, kama mnaendelea kwa kubadilika kila mtu au mmeachana.
Sema
Kweli mahusiano sasa hivi yanamchanganya.
Sema mi jamaa nampenda, lakini kwa nini anakuwa ananifanyia hivyo? Yaani mi jamaa nampenda alafu analetea mambo ya nimechoka. Yaani mimi mpaka nifikie stage ya kuchiti, hiyo itakuwa stage mbaya, alafu mwisho wa siku mimi nitakuwa nimeachana naye moja kwa moja. Hebu ukipata muda naomba ongee na Leonardo.
Kama nikiongea naye atakuja kugundua umeniambia mimi tena akumaindi mambo yenu ya ndani unayaleta huku kwangu nje, kesi nyingine hiyo.
Amna unasikia vise? Yaani mimi ngoja ni focus na wale wadada wa nani Kala Festival wazuri wale. Alafu Lucy atafute Lucy atafute wa baba wenye hela aache kunipikia pilau, si ndio?
Vise habari.
Ni hao ma. Da,
Mafani, mafani. Mafani.
Ndo unajibiwa hivyo eh? Ah, mwanangu wewe unaweza karibu ndoa ya watu wewe. Kwamba wewe ni mzuri nini? Utafute watu wana muonekano na hela wanamzidi Leonardo. Da.
Mbona uongeeje kwa kushauri wewe?
Vise, asante sana.
Aha, basi fresh wanangu.
Pole sana, pole sana.
Mlikuwa mnanirekodi au? Mlikuwa mnanirekodi?
Hapana.
Wewe utajiona tu kesho.
Ah,
Ah, ah, ah, ah, ah, ah. Unyayo tena.
Vise, asante sana. Bye bye.